Uza ni ajeni majamaa, MC Joe Maina hapa hivi, kijana tall, dark and inspiring, handsome niliachanga nikuwa naambiwa. Welcome back to my YouTube channel. Kama wewe ni returning subscriber, welcome back, and if you are a new subscriber, manze consider subscribing to the channel na pia bado muendelee kutusupport. Asanteni sana kwa support yenye tuko na road to 1000 subscribers. Right now tuko at 950. Tumebakisha watu chwani peke yake. Watu chwani si watu wengi. So make sure una share the content, una comment na bado pia una subscribe tukiwa tunaendelea nayo. Na leo tuko pande ya wataalam na hapa tumpatana na madam moja mwenye ananisaidia na lighting. Na mimi ni mweusi so anani reflect. Unaitwa nani?
Milka.
Unaitwa Milka.
Yeah.
Uko ready?
Kabisa.
Umesema Sunday school ulienda ama ulihata?
Ah, nilienda mbaya.
Ehe, uko sure ulienda Sunday school?
Mhm.
Na ulishika vizuri? So uko ready?
Mm. Yeah.
Aya, Milka, swali ya kwanza eh?
Mhm.
Name the first two apostles to follow Jesus. Ama the first two disciples to follow Jesus.
Walikuwa brothers
Ehe.
ni Peter na John.
Peter and last chance.
John. James, I guess, na Peter. Walikuwa fishermen, so sijui hebu kiasi.
Ah, haya, jibu yako ya mwisho ni gani?
Mhm. Andrew na Peter.
Andrew na Peter. Haya, sasa hiyo umepata.
Ah, nimepata.
Eh, ilikuwa Peter and Andrew.
Nice.
Haya, swali ya pili. Swali ya?
Pili.
Haya. After Jesus was crucified, who took his body down from the cross?
Aha. Like alimpeleka wapi?
Who took his body down from the cross after Jesus was crucified?
Down the cross. Si John of Arimathea.
Mwenye alichukua mwili yake. Ati nani?
Ni Joseph of Arimathea.
Joseph of Arimathea.
Yeah.
Haya, hiyo umepata. Twende kwa hii ingine. Where did Jesus go after his resurrection?
After his resurrection, he went to heaven.
Yeah. He went to heaven.
Yeah.
Hizo ni rahisi. Sasa acha tuingie kwa ngumu sasa. Hii swali eh.
Mm-hmm.
Name the shortest verse in the Bible.
Okay, like I don't remember the verse, but nakumbuka ni Jesus wept.
O verse ndio hujui ni gani?
Yeah.
Haujui verse?
Verse sijui ni John nini, sikumbuki fiti.
John 11:35.
Hello, yeah, John 11:35.
Ati hello. Mambo imechemka. Haya, sawa.
Lakini sikumbuki, unaona sikumbuki verse, lakini nakumbuka ni Jesus wept.
Yeah, at least una nini. Haya, twende kwa hii swali ingine. What city mentioned in the book of Revelation is also the name of an American city?
Wait, ebu pardon kindly.
What city mentioned in the book of Revelation is also the name of an American city? Like kuna city America inaitwa hivyo.
Hey, aki hapo ni ngumu, sikumbuki aki, sijui totally.
Give it a try, give it a try.
It's in America.
Kuna place ya America pia inaitwa kulingana na hiyo city yenye imementioniwa kwa Revelation.
Jerusalem. Oh God. Aki siwezi fanya guesswork, sijui totally.
Haya, sasa ni Philadelphia.
Ah, Philadelphia.
Philadelphia. Haya, twende sasa swali ya mwisho eh? Swali ya what color are the four horses in the book of Revelation?
Mwisho. Four horses.
Eh,
Ni white ama brown?
four colors.
Four colors.
Eh.
Hey, sijui pia.
Okay, white ni moja, hiyo ingine.
Black.
Black, una guess ama unajua?
Nina try ku see, I'm trying white, black, brown.
Ehe. Okay, dark, ehe. Una guess?
Nina try kuunganisha.
Haya, sawa, ilikuwa white, red, black and pale.
And pale.
Yeah. So unaweza jirate ngapi kujua Bible ama kuelewa Bible?
Aha. Kujirate.
Eh, out of 10, out of 10.
Okay. Naweza jirate na 8.
8 out of 10.
Yes.
Uko sure?
Yeah.
Mimi nakupatia 6.5.
Mbona 6.5?
Sijui hujapata zote, zingine una guess.
Lakini nimerong tu kama mbili hivi au?
Okay, sawa. Alafu award to the people hapo nje about Bible and about God pia. Shika uambie. Hiyo yenyewe sasa.
Okay, guys, Mungu anawapenda like very, very much. You should always trust in God, like always keep your trust kwa God.
Because with him kila kitu ni possible. Yeah, that's my encouragement to the guys.
Hivyo ndo nawaambia girls.
Yeah, guys, like generally.
Oh, guys. Oh, kila mtu.
Yep. Ndio.
Wa baba, wa mama, wanyanyezi, wote.
Watoto, kila msee. Yeah.
Haya, alafu siwaambie wakuje wachangamkie.
Ah, na mchangamkie chipo kwa wingi mbaya.
Wapi? Siwaambie tu hapa hapa after Wataalam police station.
Hapa hapa, yeah, hapa post Wataalam police post hapo tu karibu.
Ehe.
Yep. Wamekaribishwa.
Wote.
Ndio.
Haya popo, so tumekuwa na Milka hapo hivyo, at least yeye amepata pata kadhaa. Wewe hebu challenge hapo nyumbani utuambie wewe unaweza pata ngapi? Kwa sababu nimeuliza Milka, wewe unaweza pata ngapi? Na ninawaambia kitu moja, si ati mimi niko perfect. Ah ah, hata mimi wanasoma kwanza ndo nikuje niwaulize. So nikuja kuuliza na kwanga nimejua kwanza. Siwezi kuja kuuliza kitu yenye sijui. So vijana, bado tunazidi kusukuma Street Bible Trivia. Yeah, Youth for Christ hadi mwisho. Bless up.